Manchester United wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya AFC Bournemouth. Kwangu matokeo sio muhimu kwa sababu nilishawaambia kwamba msimu ulishaisha na kila mtu anajua kwamba msimu ulishaisha. Kwetu mechi muhimu inayofuatia ni mechi ya Athletic Bilbao ambayo ni mechi ya Europa League. Kwa hiyo kwetu matokeo ya sare it's fine kwa sababu hatuendi popote, hatushuki daraja, lakini hiki kilikuwa ni kipimo cha mechi inayofuata dhidi ya Athletic Bilbao. Sasa naomba kwenye comment hapo niandikie kulingana na kile ambacho umekiona kwenye mechi ya leo. Je, unafikiri tunaweza kupata kitu kutokana na mechi ya Athletic Bilbao inayofuata Alhamisi ijayo? Kwa maoni yangu, kwa kiwango ambacho United ameonyesha leo, kwa jinsi ambavyo timu leo imecheza, kwanza imecheza vibaya kuliko timu ambayo ilicheza dhidi ya Wolves. Ile timu ya watoto akina Amos na Fredrickson ambao walianza mechi ya Wolves walicheza vizuri sana kuliko mechi ya leo ambayo ilianza timu nzima, timu ya watu wazima. Kwa nafikiri tukicheza hivi dhidi ya Bilbao wazee, hatutoboi na hatuendi popote, lakini naamini kwamba klabu itatumia mechi hii kama kipimo na itabadilika na itajipanga vizuri kwa mechi inayofuata dhidi ya Athletic Bilbao. Jambo la pili, Luke Shaw ndo mtu ambaye anapiga pasi vizuri sana na krosi vizuri sana akiwa yuko fit, lakini shida yake ni kwamba hayuko fit. Kama unabisha, rudi tena kaangalia mechi, alafu kuja kwenye comments hapo niandikie kuhusu kile ambacho umeona, hususan kiwango cha Luke Shaw. Karibu sana, hapa ni United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.